Hello.
Duka huru huyo.
Yes, habari za weekend ni nzuri.
Habari za wiki,
Ni nzuri mwalimu,
Nikwambia
mnaendeleaje?
naendelea vizuri.
Amen.
inaongeza immune system, yani inajenga nini? Kwanza inajenga seli, afu ndo inaongeza na hizo CD4, si ndo immunity zenyewe. Yani inadili moja kwa moja na seli. Yani
Nimesikia anazungumza Mwajuma hapo, ngoja nianze kwa Mwajuma hapa hapa, afu tuanze topic ya leo. Mwajuma amesema inajenga seli, si ndio Mwajuma?
hawezi kusema, ila ndio maana kila dozi unayompa mgonjwa wa ugonjwa wowote.
Mwajuma, inajenga seli umesema, si ndio?
Ile wadudu wale
Yes, sio lazima wadudu tu, unaweza kuwa una sukari, sio na
Au hayupo na sisi jamani?
yaani serikali
nini
Mwajuma kawasha tu, huyo yuko mbali.
na ehe.
na mdudu aina yoyote.
Basi ngoja nitumie, naomba nitumie mfano Mwajuma afu niwaambie kitu.
Hapana, nitakuwa nisiingie darasani.
Nyinyi wengi nyinyi wengi mna uwezo ambao bila kuonyesha mwezi, huo uwezo hauwezi kukusaidia chochote. Mna uwezo wa kutoa mibadala ya kiafya, mna uwezo wa kutoa ushauri wa kiafya, mna uwezo wa kumpa matumaini mtu ambaye ameisha kata tamaa, mna uwezo wa kuelezea hali fulani mtu akaelewa ana matatizo, anahitaji msaada. Lakini huo uwezo ukikaa nao wewe na Mungu wako, sio lengo, hauwezi kufanikiwa. Inawezekana hapa mtu anaongea vizuri hapa bana, hii inasaidia seli hai, hii inasaidia hichi inasaidia, lakini yaani ukikutana naye nje ya kamera ana maelezo mazuri, unamwangalia hivi unasema jamani, umeshushwa hey, jamani. Lakini ukiondoka hawezi kuchukua simu yake akajiangalia hivi akasema tu jamani, habari za leo jamani, nimeona niwaambie hichi kitu tu, mjiadhari, kula kitu fulani au kufanya kitu fulani au kuishi hivi ni mbaya, inaweza kafanya hivi matatizo lelele, hamwezi. Nda hapo ndo utofauti wa kwa nini hufanikiwi katika biashara ya kidigitali na wengine wanafanikiwa, kwa sababu sio kwamba wamekuzidi uwezo, wao wamekuzidi uharaka. Fursa inatakaga haraka, speed. Fursa haitaki akili, sijui ujuaji, unajua no. Fursa nataka haraka, speed, kwamba nimeona fursa fulani nimeharakishia. Sasa watu wengi wanaowazidi kwenye biashara za mtandaoni, wao sio kwamba wanajua vingi, na ndio maana nyinyi wengi au watu wengi ikiwemo na wewe mmoja wapo, kila mkikaa mkiwasikiliza wale waliotengeneza maudhui mtandaoni, unasema ah, huyu anaongea vitu vya kawaida sana bwana, yeye tena anachongea eti anasema kitu fulani, unamsikia huyu naye kasoma wapi hivyo vitu? Kwa sababu yeye anaenda moja kwa moja kwa watu, wewe unakutana nao uso kwa uso, unazungumza nao. Kila ninayekutana na network marketer yote ana maelezo mazuri sana, atakwambia Duka Huru, umri wako najua unaweza ukawa unakaribia 40 au 30 na kitu hivi. Katika umri wako kiwango cha calcium kinachoisha kwa siku ni kama 1.5% ya kiwango cha calcium yako, ambapo tukipiga hesabu mpaka miaka 45 calcium ikiisha, na ukumbuke calcium ni meno, calcium ni mifupa, na calcium pia inahusika katika nguvu za kiume. Ndio maana mwanaume anapokuwa, lakini mwambie sasa kaposti mtandao nisema jamani, kwa mtu kuanzia miaka 35 kuendelea kiwango cha calcium kinachopungua ni asilimia hii na hii. Kiwango hicho utakiona kwenye magoti, uchovu, mgongo na uma, na hata kwenye kitu fulani utaona hawezi. Ataanza jana huko mtandaoni ndo naona balaa. Si nitaweza kweli jamani. Unavyoongea na sisi hautujui. Mbona umeweza? Mbona unashindwa kuchukua tu kamera uweke tu ukasema jamani 1 2 3. Hiyo ndo tofauti jamani. Kwa hiyo Mwajuma, nimesikia unavyoelezea hapo seli na nini, nikasema wewe niwatie moyo, na hiyo ndo topic ya leo jamani. Mmeshatengeneza akaunti zenu, mmeweka sura zenu. Zile sura zikikaa pale bila content mtaonekana kama lazima kuwe kuna maudhui ya kutengeneza. Mwanzo wa darasa niliwaambia kila mtu lazima ajue anataka kutambulika kama nani, kwa kitu gani. Mmeshajua. Mimi nataka nitambulike kama mtaalamu wa mifupa, sawa. Mimi nataka nitambulike kama sijui hivi, sawa. But hauwezi kutambulika bila kuweka jitihada fulani. Jitihada gani? Lazima uanze kwa kusema mambo yanayohusu ile jambo. Andika kwenye kadaftari lako na nani yako. Jambo la kwanza, ili ufahamike, watu wanataka kujua kuhusu wewe. Ili ufahamike, watu wanataka kujua kuhusu wewe. Huwezi ukaenda sasa hivi ukapewa maiki ukasimama uwanja wa Mkapa pale ukaanza kusema habari wa Tanzania, na katika mambo niliyoshushiwa, mambo ninayoyajua, vitu nilivyozuru, watauliza kwani wewe ni nani?
Mbona hatukujui? Hilo swali la msingi kwa kwenye biashara na kwenye maisha, watu wanataka kujua wewe ni nani. Kwa hiyo katika wewe ni nani kuna mambo aina mbili. Wewe ni nani kwenye upande wa ujuzi? Wewe ni nani katika upande wa ujuzi? Wewe ni nani katika upande wa uzoefu? Wewe ni nani katika ujuzi? Wewe ni nani katika uzoefu? Wewe ni nani katika ujuzi? Haya mambo unayajua? Haya mambo unayaelewa? Katika uzoefu, wewe katika uzoefu wewe ni nani? Je, ushakutana na ishu kama hizi au unahadithia tu? Hivi unajua uchungu wa kukosa mtoto? Hivi unajua uchungu wa kukosa nguvu ya kutembea? Hivi unajua uchungu wa magonjwa ya moyo? Hivi unajua uchungu? Je, unajua unaongea tu kwenye upande wa uzoefu. Ndio maana kuna utofauti. Mtu akisema watu wengi wanapitia matatizo ya koo au matatizo ya kiafya mbalimbali kama vile kichwa kuuma au mifupa kuuma. Na miaka kama 7 nilikuwa na mgonjwa wangu nyumbani, nikiwa namlea. Alikuwa na matatizo ya viungo, alikuwa na matatizo mengi, viungo, koo. Kuuguliwa ni ngumu sana, kuuguliwa ni ngumu. Tulisumbuka naye sana, tulihangaika, lakini siku moja, unaona utofauti eh? Hii hapa inaonyesha mimi nina uzoefu. Kwa hiyo nikikwambia mfano naweza nikakusaidia matatizo yakapona, unasema anaweza kweli, si alishauguliwa akaponyesha mtu wake. You see? Lakini unapoanza kutulaumu sisi, unawezekana unasumbuka kutafuta mapacha au unasumbuka wewe ni msemaji ndugu yangu, hujui huo uchungu huuelewi bwana, wewe nyamaza bwana. Ndio maana watu wanakudharau, hata wanaona kama wewe si msemaji bwana, si ndio Salma? Kwa hiyo tunachotaka tujue cha kwanza kwenye biashara au cha kwanza katika mtaalamu yote, tunataka kujua kuhusu yeye kwenye upande wa ujuzi na upande wa uzoefu. Ujuzi, unajua kuhusu madawa, unajua kuhusu tofauti ya dawa, tofauti ya mitishamba, tofauti ya virutubisho na tofauti ya. Kwa hiyo tunataka unajua kwanza, je, unajua BF Suma wanauza pharmaceutical nutrition sisi whatever whatever hizi za kwenu hivi? So lazima ujue. Ndio maana mwanzo niliwaambia kaeni sana madarasa ya bidhaa zenu ili muwe mnajua. So cha kwanza ni ujuzi. Cha pili tunataka tujue kwenye upande wa uzoefu. Kwenye uzoefu kuna kitu kwenye masoko tunasema kufanya masoko kwa mitindo ya hadithi. Kufanya masoko kwa mitindo ya hadithi au kwa lugha ya Kiingereza wanasema storytelling. Marketing in storytelling. Storytelling. Storytelling maanake ni kufanya hadithi. Unaweza ukaanza kuzungumza hadithi kwa kutolea mifano, kutolea shuhuda au kutolea ushahidi fulani, ukasema jamani, mimi wakati naanza maisha bana haikuwa rahisi kuwa leo hapa nilistruggle sana. Kuna kipindi nilikuwa natembea kwa mguu kutoka Mwenge, natembea mpaka hapa Posta. Nikifika sehemu naona watu sielewelewi, navua t-shirt naweka mabegani, naanza kutrot. Kwa hiyo naonekana kama mfanya mazoezi, lakini nilikuwa sina tabia. Alafu inabidi niwahi kazini. Lakini kazini nilifanya miezi 6 tu, 6 7, nikaona roho inaniambia huku siko, huku siko. Basi nikakutana siku moja na Donata au nikakutana labda na Esther. Esther akaniambia kuna fursa inaitwa BF Suma, ingia. Nikadharau. Nilipodharau, nikakaa. Baada ya mwezi bana, kuna rafiki yangu anaitwa Salma. Salma akaja kuingia, nikamwona mbona Salma siku hizi anapanda bajaji hata daladala Gombei. Nikasema ngoja na mimi niende. Nikaenda bwana. Basi kuenda pale nikaanza kuzuria uzuria, shingo yangu inakatakata kama siamini, lakini nikaamua kwani nitapoteza nini bana, nikapambana. Leo hii bana mimi ni SDL, Senior Diamond Leader, nimepewa gari yangu tayari. Sasa hivi sikimbizani tena masuala ya kuweka shati begani hamna. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo mimi nina ushuhuda, itakuwa ina make sense. But ukianza kwa kuhisia hisia watu, ukianza kwa kusema watu wanaona hauna ushuhuda, hauna uzoefu. Kwa hiyo tunataka cha upande wa uzoefu na cha upande wa ujuzi. Na hapa ndo tunataka tutengeneze content. Na hivi ndo kila mmoja atatengeneza content. Bakari, utatengeneza video content. Donata, Mwajuma, Salma, Bakari, Eliza, Mwakiagi, Saumu, Nasma, Rena. Wote utatengeneza video. Video ya kwanza utazungumza kuhusu upande wa ujuzi.
Upande wa ujuzi, nisikilize kwa makini assignment ilivyo. Upande wa ujuzi, nataka uzungumze kama mtu unayejua. Je, tuliulizana mara ya kwanza, unataka utambulike kama nani? Mtaalamu wa mifupa. Sasa andika pembeni, ni vitu gani hatarishi ambavyo vinasababisha watu wengi wanazidi kupata matatizo ya mifupa? Andika pembeni, ni vitu gani hatarishi ambavyo vinasababisha watu wengi wanaendelea kupata shinikizo la damu? Ni vitu gani hatarishi, maisha gani hatarishi, hali gani hatarishi ambayo inasababisha watu wengi wanazidi kupata hilo tatizo ambalo wewe unalizungumzia, kwa sababu tunazungumza masuala ya dawa, masuala ya fursa. Kwa hiyo tunaposema vitu gani hatarishi vinasababisha kitu fulani, tunamaanisha kuanzia kukosa pesa. Kama unatangaza fursa, basi kukosa pesa. Kama unauza sijui bidhaa gani, angalia kitu gani ambacho kinaletwa kutokana na uzembe fulani fulani au hali fulani fulani, kile kitu kinatokea. Je, mtu amenunua gari limeharibika, ni nini, vitu gani hatarishi vinafanya lile gari lake linaharibika? Hiyo kizungu wanaitaga the powerful introduction. Powerful introduction siku zote ukija kupewa microphone ujitambulishe, usianze kusema habari saizi jamani, naitwa Nasma, sijui wengi mnanijua pale nyuma, hello, mnanijua. Achana, amna mtu anataka kujua jina lako, we don't care. Anza kwa kuzungumza upande wa ujuzi. Anza kwa kuzungumza upande wa ujuzi na upande wa uzoefu, watu wote watakusikiliza. Mshawaonaga wazungumzaji kwenye majukwaa wakishika mic wanaanza kufanya niliwahi kukutana na bwana mdogo, hajasema hata jina lake, kaanza story. Bwana mdogo mmoja akaniambia ni kwa nini hivi na hivi, kwa nini anaanza na story? Story ni kuonyesha uzoefu. Asipoanza na story, ataanza na ujuzi kwamba bali saizi wakina baba huku mlioko, nikisema mpige push up 5 hammalizi. Eti kina mama wanaweza? Hawawezi. Na kina mama huku tukisoma sasa hivi tuweke kibwebwe hapa, alafu tuanze kucheza msondo, nyimbo inaweza isiishe, wote mmechoka, si ndio? Kwa sababu kiwango cha calcium kinavyoisha kwa mwili ni sawa na maporomoko ya maji ama waterfalls. Anyway, nisiwachoshe, naitwa Dr. Moore na mimi ni mtaalamu wa mifupa na huyu anayeoa leo ni mtoto wangu. Unaona ile powerful introduction. Kwa hiyo na wewe kwenye biashara tunatumiaga powerful introduction kwa sababu watu hawataki kujua jina lako, hawana mpango wa sura yako, hawana mpango wa kitu unachokifanya, wanataka kujua nitapata kitu gani kwako. Wewe una ujuzi wa kitu gani? Au wewe katika haya mambo una ujuzi gani? Una uzoefu gani? Na mimi nitaneemeka vipi? Kwa hiyo tunaanza na assignment ya kwanza. Sisi ni kina nani kwenye upande wa ujuzi? Kwa kusema katika vitu hatarishi vitakukosti baadaye kwenye afya yako ya mifupa, utashangaa unashindwa kusimama, uchovu mara kwa mara, mgongo kuuma na kadhalika. La kwanza ni kutokuzembea hili, la pili hili, la tatu hili. Kwa hiyo wewe unachoanza kwa vile ni kuonyesha ujuzi wa kitu unachokifanya. Kisha ukishasema zile hatarishi, taja suluhisho bila kusema ninauza bidhaa. Jamani, mnisikilize kwa makini. Taja suluhisho bila kusema ninauza bidhaa. Suluhisho, unaweza kusema suluhisho, tafuta almondi nyingi. Suluhisho, tafuta labda mafuta ya samaki. Suluhisho, ili mifupa yako ikae strong. La sivyo, kuna umri ukifika utashindwa hata kusimama nusu saa hivi. Itakuwa kila saa unasikia miguu inauma, inajaa maji, mgongo unavuta. Ina faida gani ukifanya hivi? Ukifanya hivi, mtu ambaye tayari anapitia hiyo hali ataanza kusema huyu mbona amenizungumza mimi, nasikia miguu inavuta eti inavuta sana. Yule anasogea karibu, anataka sasa kuanza kusikiliza, una kipi cha kuniambia? Jamani, assignment imeeleweka? Haijaeleweka? Nirudie. Hapa ndo darasa limeanza rasmi jamani. Kwa hiyo hapa masuala ya nginja nginja ndo tunaanza sasa. Jamani, darasa assignment imeeleweka? Esther, umeelewa?
Naomba urudie mwalimu.
Labda nitumie mfano wa mtu mmoja. Nani anafanya, anataka nani kwenye nini? Bakari mfano au Donata. Wewe unataka kujulikana kwenye yoyote, anipe idea. Unafanya nini? Au unataka kujulikana kwenye nini? Mbobezi wa nini? Mtaalamu wa nini?
Afya ya uzazi.
Afya ya uzazi. Haya, mimi kama mtaalamu wa afya ya uzazi naanza kwenye ujuzi. Content yangu itasema tu hivi. Katika kitu kinachochea miscarriage kwa kina mama, la kwanza ni kuta zake zikiwa zimelegea, na kuta zinalegea kutokana na, la kwanza kabisa, ulaji wako. Ulaji ni chanzo cha miscarriage kubwa, kwa sababu ulaji ukiwa haujazingatiwa, ile kuta zinakosa nguvu ya kubeba mtoto.
Lakini la pili, maradhi ya kupuuzia kama UTI, umekunywa dawa nusu nusu umeacha, haufanyi cleansing, kujisafisha mara kwa mara, yale yanakuwa yanaua kuta zile kwa kutia maradhi. Alafu jambo la tatu ni kuwa katika hali fulani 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 fulani. Kwa hiyo hiyo vinasababisha mambo mengi. Kama unafanya mambo acha, kwa sababu wakati una ujauzito inaweza kapelekea mimba kutoka au mtoto wako kutokuwa vizuri katika mfuko wake na kusababisha kuwa na condition kama bed rest na vitu kama vile. Jikinge, tunza afya yako kwa sababu wewe ni mama na wewe ndo mjaza nchi. Asante, unaposti. Ukiposti vile, kama kuna mtu anapitia katika kile ulichokihatarisha pale, anakuwa makini sana kusema, "Hey, kumbe hichi ni hatari." Anasogea karibu na wewe sasa, anataka kujua how. So hapo ndo tumeanza kuwavuta karibu. Kwenye kitaalamu inaitwa brand awareness, yaani kutengeneza ufahamu wa chapa zetu, au kuna kitu kinaitwa lead generation, kutaka kukusanya sasa watu ili tuwauzie. Huwezi kwenda mtandao ukasema nauza, wewe ni nani, unatoka wapi? Hebu toka bwana. Tunaanza nao taratibu kama hivyo. So kila mtu afanye, usiseme masuala ya dawa sijui ni nini, achana na hizo vitu. Wewe sema hatari, vitu hatarishi katika hivi, sema hivi na hivi na hivi. Jamani, nimeeleweka au bado tena nitoe mfano? Mfano tena?
Umeeleweka mwalimu, tutaifanyia kazi.
Vyema kabisa. Angalizo, usiseme nauza dawa fulani, sema vitu hatarishi, toa suluhisho, afanye nini, bila kusema nauza dawa. Mwambie hata kwa kula au kwa kufanya nini. Nitakwambia kwa nini nakwambia. Mfano, ukimwambia mtu ambaye calcium hana, ukimwambia ale mafuta ya samaki na almond, atarudi tena kwako, haya yanapatikana wapi? Utamwambia sasa nikwambie kitu, kula mafuta ya samaki haisaidii, kwa sababu itabidi ule kila siku asubuhi na jioni. Sio uko kazini utapata huo muda hamna. Ndio maana sisi tumetengeneza hii dawa. Hii sio dawa, hii ni kirutubisho, ni badala ya ile mafuta ya samaki. Hii ni 10 times. Maana yake kule mafuta ya samaki moja, hii nimekula mara 10. Kwa hiyo ndio ununue hii. Mmenielewa kwa nini nasema usiuze? Usiuze mpaka mteja anapoanza kujileta. Akijileta ndo unambadilisha. Watu sasa hivi wamekuwa waoga, hawataki kulazimishiwa vitu ambavyo hawavitaki. Hata kulazimishwa kwa sababu wanahisi wewe unamuibia au unataka kujitengenezea maslahi peke yako. Anza taratibu. Mwambie katika vitu vya kufanya mtoto wako awe na afya ni vitu kama zinki na calcium. Zinki na calcium vinafanya mtoto anapata afya hata akiwa tumboni. Ukipata mimba mara ya kwanza, mimba ya mwezi mmoja, anza kula sana zinki, anza kula sana calcium, lakini pia na wewe jitahidi kujiboresha mwili wako. Wewe unapojiboresha mwili na mtoto anaboreka mwili, mtoto atazaliwa na akili namba moja darasani, atatoka na afya nzuri, lakini pia atakuwa ni mtoto ambaye hana maradhi ya mara kwa mara. Unajua zamani tulikuwa tunakaa tuchomwe sindano sio hospitali kwa sababu vilikuwa vinalika vyakula vya afya. Kwa hiyo kama ni mama wewe nini, tafuta vyakula vyenye zinki nyingi, tafuta vyakula vyenye calcium nyingi, alafu ule. Utaniambia baadaye mtoto wako atakapotoka bomba kabisa. Posti. Ukiposti watafuata habari hiyo, zinki ni chakula gani? Mwambie sasa kama zinki inapatikana kwenye vyakula tofauti tofauti, ila sasa hivyo vyakula vyenyewe vina makemikali. Kwa hiyo labda nikushauri, una miezi mingapi? Miwili. Wewe usianze na zinki, anza na hii. Anza na hii kwa sababu hii inasaidia kuweza kurainisha damu katika lele lele, anza kumuuzia hapo. Lakini huko mtandaoni hatuuzi, tunajenga sifa. Ndo brand inaitwa sifa, ndo brand. Tunajenga sifa. Ile brand ikijenga vizuri, ile brand ikishika kwa watu vizuri, wakaiamini, that's how you're going to win the market. Jamani, tumeelewana? Swali. Swali, swali, swali jamani, swali.
Asante mwalimu.
Haya, basi kama tumeelewana na kuna maswali, assignment zianze kufanyika sasa. Anza kuangalia kitu unachotaka kukifanya, sharti na au njia za kufanya. Cha kwanza, andika, chukua kalamu na daftari, andika hapo chini, nitaongea hivi na hivi na hivi. Kariri kile ulichokiandika kwanza, ili usikose kose, kwa sababu kuna watu leo ndo mara kwanza kuingia mbele ya kamera kuongea. Vituko, unajiogopa wakati ni wewe kila siku. So andika, unakuwa unasoma unasoma unasoma, utaweza. Na usiogope, hakuna kazi mbaya, hakuna kitu kibaya. Tutasahihisha kwenye grupu na kila mtu atakuwa vizuri, na Mungu atatusaidia, tutaweza. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Shukran sana mwalimu.
Amina mwalimu, asante.
Na kweli ni mara ya kwanza tutachekesha.
Mungu atatusaidia.
Ni sana.